Nimekuja hapa kumtolea ushuhuda mtoto wa mdogo wangu.
Aha.
Mtoto huyu shuleni alikuwa na jina baya ambao hata sisi linatutia huzuni.
Huyu mtoto
Alikuwa anaitwa Mbumbumbu.
alikuwa anaitwa Mbumbumbu. Oh, njoo hapa, njoo hapa mtoto, njoo hapa. Endelea mama.
Sasa kuna kipindi fulani kukatokea matatizo kati ya baba yake na mama yake. Ikabidi mtoto aje akae kwa bibi yake.
Aje naye kwa bibi yake.
Kwa hiyo bibi yake akafuatilia uhamisho ili ahamishwe awe karibu na bibi yake.
Aha.
Walimu wakasema hatuwezi kuwapelekea wenzetu huyu Mbumbumbu, atapata naye shida, atabaki hapa hapa.
Aha.
Basi tukawabembeleza sana walimu, hatimaye wakakubali. Yule mtoto akahamishwa. Alipopelekwa katika ile shule nyingine, alipofanywa interview, akiulizwa swali la asubuhi anajibu la jioni, la jioni anajibu la asubuhi.
Ai.
Basi walimu wakasema hatuna jinsi, tutampokea ila tutamweka katika darasa la majaribio. Mpaka mwezi wa 6 akifanya mtihani, kama atakuwa hivi hivi basi tutamrudisha darasa la kwanza.
Mkafanya nini sasa?
Sasa sisi shangazi yake mdogo akasema jamani, ushauri wangu twendeni kwa Mwamposa Na huyu mtoto tukashiriki naye hapa mwezi wa 12.
Na huyu mtoto.
Akala keki ya upako na tukawa tunashiriki maombi ya saa 3 usiku. Sasa majibu alivyotoka mwezi huu wa kutoka mtoto wa 786 mwezi huu wa 6 amekuwa mtoto wa 8.
Mwezi wa 6, Pigia Yesu makofi. Huyu sio mbumbumbu, sema amen. From zero to hero. Umefurahi mama?